E bana, mambo vipi mtazamaji wa MBUYUNI TV popote ulipo, ni matumaini yangu mzima wa afya na ubuheri popote ulipo. E bana, hii leo ni siku nyingine tena ambapo kuna bonge la story ambalo linaendelea kutrend kwa kasi hasa kwenye mitandao ya kijamii ikimhusu Diamond Platnumz bila kumsahau na Mr. Mbosso Khan. Mimi naitwa Friday Mngomane, kwenye story hii naikuletea kinaga ubaga. Hii leo bana, kivumbi kimezuka tena kati ya star namba moja wa Bongo Fleva Diamond Platnumz na msanii wake wa zamani wa WCB Mbosso baada ya Diamond kumchana wazi wazi akidai anatafuta ugomvi wa maksudi ili apate umaarufu wa haraka. Akizungumza kupitia mahojiano, Diamond alisema baadhi ya maneno na vitendo vya Mbosso havina nia njema bali vimekusudiwa kumhusisha yeye ili kuzua gumzo mitandaoni. Wakati huo Diamond bana alisema kwa ukali, unajua kuna watu wanaona wakinitaja au wakijaribu kuleta bifu na mimi ndiyo njia pekee ya kupata attention, lakini hiyo ni trendi za kijinga. Mimi siwezi kushindana na mtu kwa mambo yasiyo na maana. Diamond Platnumz akamalizia hivyo. Wakati huo pia kauli hiyo imeibua mjadala mkubwa kwenye mitandao ya kijamii, huku baadhi ya mashabiki wakiamini bifu hili linaweza kuwa na chanzo cha kibiashara, huku wengine wakihisi ni mkakati wa Mbosso kurudisha jina lake kwenye headline. Hata hivyo, Diamond alisisitiza kuwa yeye hatopoteza muda wake kwenye malumbano yasiyo na tija, akiongeza kuwa lengo lake kubwa kwa sasa ni kutangaza muziki wake kimataifa na kuendelea kupanua milango ya mafanikio kwa wasanii wa Tanzania. Kwa upande wake Mbosso bado hajajibu moja kwa moja kauli ya Diamond, hali inayoacha mashabiki wakiwa na hamu ya kusikia atasemaje au atajibu kwa ngoma mpya kama ilivyo desturi yake kwenye bifu nyingi za muziki. E bana, kwa sasa macho na masikio ya mashabiki yapo WCB wakisubiri kuona iwapo huu utakuwa mwanzo wa vita vipya vya maneno au ni mbwembwe za kiki za kawaida zinazozunguka tasnia ya burudani Bongo. Asante kwa kuwa nasi MBUYUNI TV kwa habari na matukio. Mimi langu jina naitwa Friday Ngomale Kilanja Wazamu.